Hello my friend, vipi? Natumai mzima wa afya. Kama nilivyoambia katika video zangu nyingi zilizopita, chaneli yetu ni kwa ajili ya kukupa taarifa na updates mbalimbali zinazohusu masuala ya elimu kwa ujumla. Na tuliwaambia kwamba leo tarehe 20 raundi ya pili ya majina ya wanafunzi ambao watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na vyuo vikuu itaachiwa rasmi, na biidhnillah imeachiwa. Kila mtu amejiona katika vyuo ambavyo alijaribu kuomba ili kupata nafasi ya kwenda kusoma katika chuo hiko. Sasa kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuchaguliwa katika chaguzi zote mbili, yani selection ya kwanza na hii selection ya pili katika chuo chochote, basi ni kusihi usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu raundi ya tatu ipo na inakuja. Na lengo la video hii ni kukuelekeza raundi ya tatu itaachiwa lini na itaishia lini na majibu yake yatatoka lini. Ndio maana nimeamua kukutengenezea video hii ili kukupa moyo na kukuomba ujipange upya. Kulingana na Bachelor Degrees Admission Almanac for Higher Education Institution ya mwaka 2023/24, yani admission cycle, kuanzia namba 12 huku ndiko tulipofikia namba 11, ambapo inasema third application window. Kwa mujibu wa guideline hii inaonyesha kwamba awamu ya tatu ama dirisha la awamu ya tatu litafunguliwa rasmi kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa Septemba mpaka tarehe 29 mwezi huu wa Septemba mwaka 2023. Kwa hiyo wewe ambaye hujabahatika kupata nafasi ya kuchaguliwa katika madirisha haya mawili, la kwanza na la pili, basi usijipe pressure, just jipe moyo, alafu jiandae kikamilifu ili kufanya maombi ya awamu ya tatu. Hupaswi tena kukosea kwa sababu awamu hii ya tatu ndio awamu ya mwisho, na ikishapita awamu ya tatu hakutakuwa na awamu nyingine yeyote ya kuruhusu tena admission kwa wanafunzi wapya. Kwa hiyo baada ya tarehe hiyo 29 ya mwisho wa deadline ya maombi katika raundi hii ya tatu, kutakuwa na kuconfirm windows for the application admitted katika first round pamoja na second round. Kwa hiyo tarehe hiyo hiyo 25 mpaka tarehe 30, wakati huo wanafanya application wale ambao hawajapata, lakini ndio muda kwa wale ambao wako tayari kujiunga na vyuo hivyo wanaweza kuconfirm. Kwa hiyo inaruhusu kuconfirm kwa wale ambao walichaguliwa katika raundi ya kwanza na raundi ya pili. Guideline inasema hivyo, confirmation window for the applicants admitted in the first round and the second round. Kwa hiyo kama kuna raundi ya kwanza ulichaguliwa lakini hukuconfirm na ukapotezea, basi utakuwa na wasaa wa kuconfirm katika tarehe hizo. Alafu baada ya hapo itakapofika tarehe 4 Oktoba mpaka tarehe 7, basi itakuwa ni submission ya majina ama students admitted in the third application window. Kwa hiyo majina yote ya wanafunzi ambao watakuwa wamefanya application katika raundi ya tatu, majina yao yatakusanywa kwa ajili ya kufanyiwa uchambuzi, na hii inasimamiwa na bodi ya vyuo vikuu. Alafu itakapofika tarehe 10 Oktoba, tarehe 10 Oktoba kabla hata ya Nyerere Day, announcement of applicants admitted in the third application window. Hapa sasa ndo tutatangaziwa rasmi wale wanafunzi ambao watakaokuwa wamepata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kwa awamu hiyo ya tatu na ya mwisho. Kwa hiyo kama hujachaguliwa, basi tumia raundi hii ya tatu kuhakikisha unachagua vizuri chuo unachokitaka. Au kama ulichaguliwa raundi ya kwanza lakini bado ukaona manjegeka, basi sasa ni muda wako wa kuconfirm ili uweze kuingizwa. Lakini pia wale ambao hawaja confirm raundi ya kwanza na hata ya pili hawato confirm, wajue kuwa itakapofika tarehe 10 mpaka tarehe 24 utakuwa ni muda wao kuconfirm for application admitted in the first, second and third application window. Kwa hiyo kama ulichaguliwa kule bado utakuwa na nafasi ya kuconfirm. Kwa kweli mwaka huu serikali wamejipanga kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaki nyumbani. Kwa hiyo kama bahati mbaya ulipangiwa kozi ambayo hukuitaka na huku confirm ukaacha kama ilivyo, baadaye ukaomba hukupata tena unayoitaka, just unaweza kurudi kuangalia iliyo bora kisha ukaconfirm, alafu ukishaingia chuoni utafanya utaratibu wa kuhama kwenda kwenye kozi unayoitaka ama chuo Unachokitaka. Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea kwa ukaribu kabisa taarifa za kielimu, michongo pamoja na burudani. Mimi ni Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila wakati. Usisahau kubofya alama ya kengele ili hata kama utakuwa hauna bando, uko offline, basi taarifa ikufikie popote ulipo kwamba mambo yanaendelea. Asante.